za kujibrandi ili aweze kuingia madarakani. Chaguzi zimehamia ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini nje hakuna chaguzi. Leo kama kijana unayetamani kuwa kiongozi, uliyeko ndani ya CCM, uliyeko ndani ya Chadema, lazima uunge mkono no reform no election kwa sababu ya future yako. Unapoenda wewe kijana wa Chama cha Mapinduzi unataka kugombea mfano ubunge, na kuna wazee wana hela, wakienda kwenye chaguzi za ndani wanamwaga hela, utakuwa lini kiongozi wewe kijana? Na wakati zamani tulizoea kuona, kwa sababu sera zilikuwepo, watu walikuwa na uwezo wa kutoka upande mwingine wakahamia upande mwingine na wakashinda. Vijana wadogo nilishuhudia wakishinda majimbo kwa sababu angalau kulikuwa kuna demokrasia kidogo, lakini sasa hivi watashinda wenye pesa. Je, wewe kijana, future yako ya kuwa kiongozi ni ipi? Ndugu zangu, tunatakiwa tutambue vijana tunapaswa kutokuwa waoga na tupinge mifumo nyonyaji kwa ajili ya future yetu. Leo hii tukiwa na tume huru ya uchaguzi, tunaweza kuwajibisha viongozi waliopo kwa namna gani? Leo hii serikali iliyopo ya Chama cha Mapinduzi, rais wake ndio mwenyekiti wa chama, na hakuna nyadhifa nyingine zinazopitishwa za watu kuchukua fomu katika chama chao kugombania. Na kama tunavyojua, chama ndio kinadhamini serikali kwa madarakani, na kama chama aliyeko serikalini ndio mtawala, atajisimamiaje yeye? Lakini ikiwepo tume huru, kutakuwa kuna uwezo wa chama kuisimamia serikali na kuiwajibisha kwa malengo kwamba wasipoteze fursa ya kuendelea kuongoza nchi. Ndugu zangu waandishi wa habari, nyinyi ni mashahidi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi imekuwa likiletwa jina moja na kupigiwa kura za ndio bila kuhesabiwa, bila kuoneshwa hadharani. Hii inaonyesha ni jinsi gani tuna mifumo miwili katika nchi yetu. Tunafanyaje practice ya socialism na capitalism katika nchi moja? Tunafanyaje? Kama tumeamua kuendelea kiuchumi, lazima tuamue kuchagua mfumo mmoja. Ndugu zangu wanafunzi wenzangu, ninawasihi sana, huko CCM, huko Chadema, huna chama, unga mkono juhudi za no reform no election. Itatuwezesha kubadilisha mifumo ya kiutawala. Viongozi watawajibika kwa wananchi na wananchi tutafurahia matunda ya viongozi wetu. Pia napenda kuongelea hawa watu wanaojiita njaa 55. Njaa 55.